Leo nataka nikutajie sumu ambayo imeua ndoa za hawa watu, lakini sumu ambayo pia na wewe kama hujaijua bado iko njiani kuua ndoa yako, lakini kama bado hujaoa, jua kuwa hii sumu itakufuatilia na itakutafuna na kuna uwezekano itaua ndoa. Kwa uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, tulia kwanza, nisikilize tena, ikiwezekana sikiliza mpaka mwisho. Sumu ni hii hapa. Sheria. Nikisema sheria, kuna uwezekano wanandoa wengi, na mimi nimefunuliwa kwa sababu haya tunaongea tunafunuliwa. Nikisema sheria, kuna wanandoa wengi wanaweza wakawa hawajui. Nataka nikupe siri kubwa sana ambayo huenda wengi sana hawajawahi kuifahamu. Na upo kwenye ndoa huenda hujawahi kufahamu, lakini pia kuna mwingine hujaoa au umeoa au unafundisha ndoa lakini huenda hujawahi kufahamu. Nikisema sheria ninamaanisha kwamba kuna sheria ambazo ziko ndani ya ndoa, na kila ndoa ina sheria zake, lakini wanapoana binti, yani mwanamke na mwanaume, mwanaume ndio maana binti anatoka kwa wazazi wake anamfuata mwanaume, anaambatana na mumewe. Hasa huyu mwanaume ametoka kwenye familia nyingine na mwanamke ametoka kwenye familia nyingine. Huyu mwanamke anamfuata mwanaume. Kumbuka huyu mwanamke ametoka kwenye sheria na anafuata, anaenda kwa mwanaume mwingine ambaye ana sheria. Kwa hao watu wote wako na sheria ambazo wamekuwa nazo. Hasa wanapofika ndani ya nyumba, zinatakiwa sheria za mtu mmoja ziachwe, afu sheria za mwingine zisimame. Yaani mwanaume sasa atasimama na utaratibu wa kwake. Hasa huyu mwanaume ana uwezo wa kusimama na utaratibu ambao amelelewa yeye kama yeye na wazazi wake, na atakugandamiza mwanamke ufuate. Tuchukulie mfano. Mwanamke, sheria kule kwenu ulivyokuwa ukiishi kwenu, ulikuwa unaruhusiwa tu kuvaa suruali. Alafu kaingia kwenye sheria ya mwanaume akakwambia mimi sitaki suruali. Umeelewa? Hasa pale tayari umekutana na sheria nyingine. Na usipoifuata hii sheria, maana yake tayari huku litakuwa ni gumzo na kuishi itakuwa ni ngumu. Hasa huyu mwanamke ni lazima kwanza awe na hekima kubwa sana ya kuweza kuyafuata ya huyu. Elewa vizuri, hiki ndio kinachovunja ndoa, usije ukajua labda kuna jambo lingine lolote. My friend, ndoa ni watu wawili, lakini hiyo ndio inayovunja ndoa. Kwa huyu mwanamke huyu anatakiwa anapotaka kuambatana na huyu, lazima kwanza huenda azijue sheria, lakini asilimia kubwa ni ngumu sana kuzijua sheria. Ila huyu mwanamke ambacho anatakiwa akifanye, huyu mwanamke awe chini ya huyu na akubali kufuata maongozo ya taratibu za huyu. Yaani unajua ndoa ni kama nchi, kwamba huyu ni Mtanzania, anapotoka Tanzania anaenda Kenya, lazima akafuate sheria za Kenya. Mkenya anapotoka Kenya anakuja Tanzania, lazima akafuate sheria za Tanzania. Uwezo ukaleta sheria za Tanzania ukaziingiza Kenya, na uwezo ukaingiza sheria za Kenya ukaziingiza Tanzania. Kwa ni sawa na huyu mwanamke, kwa sababu yule anayetoka ndo anatakiwa afuate sheria. Kwa hiyo unajua sasa hizi kuna kitu kinaitwa haki sawa, na hii ndio imeumiza sana, kwa sababu mwanamke ataingia ndani na haki za kule nyumbani kwao, yani ataingia ndani na mafundisho ya kule nyumbani kwao. Sasa akiingia ndani na mafundisho ya kule nyumbani kwao, kitu ambacho kinafanyika, anamletea sheria huyu mwanaume, na huyu mwanaume wakati huo huo ana utaratibu wake. Yaani wewe hapo, hata mimi nikisema kama wewe ni mwanamke unanisikiliza, kumradhi kwa wanaume, nikisema mimi nakuoa, yani lazima mimi nina sheria. Kuna namna nimelelewa, alafu kuna namna nimejifunza, kuna vitu najua jua, unaelewa? Kwa huyu mwanamke ambaye anatoka, yani ni yule anayetoka anamfuata mtu ndo ambaye anatakiwa afuate sheria za kule ambako anakwenda. Jamani, tuseme uhalisia tu, haki ni sawa, lakini yule anayetoka, yani mimi kama natoka hapa saizi ninaelekea Kenya, mimi ndo natakiwa nikafuate sheria za Wakenya. Sio mimi ninatoka hapa Tanzania ninaelekea Kenya, nataka tena Wakenya wafuate sheria zangu mimi. Sijui naeleweka? Yaani unaweza ukawa unielewi, lakini inabidi ulazimike kunielewa. Na hii itawapa raha sana. Iko hivi, unakuta asilimia kubwa ndoa nyingi sana zinavunjika au ndoa nyingi sana zinakuwa kwenye matatizo. Lakini unakuta ni sheria tu. Kwamba huyu ameshindwa kufuata sheria. Kaangalia vitu ambavyo wanapishana. Unakuta mwanaume anampa sheria, anampa utaratibu huyu mwanamke. Mwanaume huyu anampa utaratibu huyu mwanamke. Sasa huyu mwanaume anapompa utaratibu huyu mwanamke, kitu ambacho kinakuja kufanyika, huyu mwanamke hawezi kufuata ule utaratibu. Nini? Ana sheria ambazo yuko nazo, anatembea nazo, si ndio? Na ukumbuke kwamba na yeye ameishi kwenye sheria za nyumbani kwao, na huyu mwanaume ameishi kwenye sheria za nyumbani kwao. Lakini mwanamke kwa kuwa ndiye ambaye anatoka, ndiye ambaye anatakiwa kuzifuata sheria za kule nako kwenda. Kama vile nikitoka hapa kwenda Kenya, nitafuata sheria za Wakenya.
Unaelewa? Mkenya akitoka Kenya akaja Tanzania atafuata sheria za Watanzania. Kwa hiyo kinachokuwa kinafanyika, mwanamke kwa kuwa ndiye anayetoka, maana yake ndiye anayetakiwa kufuata kwa asilimia kubwa sheria za huyu baba. Labda mwanamke umezoea labda kusuka nywele, alafu mwanaume hapendi usuke nywele. Akwambia mimi bwana sitaki usuke nywele, nataka nywele zikae tu kama za kwangu hivi, kama zilivyo kazi zangu. Akakwambia hivyo. Alafu mwanamke ukasema niko tayari, nitazifanya hivi. Mtaishi. Mzee hataki labda uvae suruali, ukafuata na ukavaa vile vile ambavyo anataka ukae, mtaishi. Kwa hiyo issue ni nini? Ni sheria. Ndio vitu ambavyo vinakuwa vinaumiza watu. Yaani ni ndio maana ukiangalia watu wengi ambao zimefunjika ndoa, unakuta ni wanaume wenye msimamo ambaye anaisimamia kweli, yani anasimamia kweli ndoa yake vizuri na anaitrend, wa ndoa ile inakuwaga ngumu sana. Lakini kaangalia mwanaume ambaye ameiacha ndoa yake, mwanamke amemwacha aende vile anavyotaka yeye, yani aende kwa uhuru. Maana anaishi kwa sheria za nyumbani kwao, anaishi kwa uhuru tu. Akisema leo naenda nyumbani, anasema tu haina shida mke wangu, nenda kasalimie. Unaona? Lakini mwanaume ambaye ana utaratibu, unaenda nyumbani, kuna nini? Kuna shida moja mbili tatu, leo hapana. Utaenda siku nyingine. Leo naenda kununua nguo, tutaenda wote. Yaani anampa sheria, hizo nywele usisuke nywele, si ndio? Anampa sheria, labda usivae suruali. Anampa sheria, hivi na hivi. Unakuta ndoa inakuwaga ngumu sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinaumiza na kitu ambacho kimeliza na watu wengi sana wamevunja ndoa zao ni sheria. Sasa lazima pia nishauri kwamba wewe kama mwanaume na mimi pia nimeoa. Kwa hiyo wewe kama mwanaume ambao umeoa, lakini jambo la msingi na wewe sheria uzipunguze kidogo. Kuna sheria zingine ambazo unakuta hazina umuhimu, yani hazina athari. Unakuta kuna sheria ambayo haina athari, acha. Punguza, yani acha, achilia. Mfano labda upendi mwanamke mke wako avae suruali afu yeye anavaa, hiyo unaweza ukamuelekeza tu uhalisia, kwa sababu sisi tunasali na kibibilia pia inakatazwa. Yaani bahati nzuri kama unasali huko kwenye neno, wewe ni la sana, kwa sababu utasimamia tu Biblia na atafata. Imradi kama mtu hakuchiti, yani ukagundua kama mke wako hakuchiti na amesimama vizuri, na hiyo unaweza ukapunguza baadhi ya sheria ambazo kuna sheria zingine unakuta hazina umuhimu sana wa kwamba lazima zifuate, lazima zitii, lazima zifanye, lazima hivi. Yaani kuna mambo mengi mengi sana unaweza ukayapunguza ukaacha kidogo relax. Lakini mfano kuna mwingine unakuta labda umegundua kwamba mimi mke wangu ni mfano kama mimi labda natamani mke wangu asisuke, naweza mimi nikasema tu kwamba mke wangu mimi usisuke, labda kibibilia labda hivi. Yani nikiona kineno. Kwa ukiona pia jambo liko ni jema tu analifanya, alafu kineno pia linaruhusiwa tu, yani sio dhambi, halina dhambi yoyote. Hivyo ni visheria vidogo vidogo tu. Mfano ukute mwanamke amechelewa kupika, usilalamike, unaweza ukaacha tu, kwamba basi amechelewa kupika, ni kibinadamu tu. Yani kuna sheria unaweza ukazipunguza. Kwa zikipunguzwa sheria basi mazingira yanaweza.